E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Kiswahili TV popote pale ulipo, ni kukaribishe, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV, na tunaendelea kukujulisha yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Na leo hii tunaweza kumuona Profesa anamgombeza Frenki, anamwambia Frenki, yani umeshindwa kumheshimu dada yako ambaye mmeishi naye hapa, mmekuwa naye kwenye nyumba moja. Anamwambia Frenki, umenizalilisha sana, umenitia sana aibu. Tunaona Frenki anamjibu baba yake, anamwambia hata kama nina dhambi kiasi gani, hata kama nimefanya makosa kiasi gani, sikuzidi wewe baba. Anasema nakuchukia sana baba. Anamwambia wewe umeona ulioyafanya ni sahihi kutembea na Aunty Zai. Tunaona babake anamwambia unasemaje wewe Frenki? Tunaona anataka kumpiga tena Frenki, lakini tunamuona mke wa profesa naye anafika, anamkuta profesa anaongea na Frenki. Tunaona kwamba mke wa profesa anamwambia Profesa, haya yote wewe ndio umeyataka. Anamwambia yote yanayoendelea ndani chanzo ni wewe. Anamwambia Frenki, nenda kapumzike. Tunaona Frenki anafungua mlango wake anaingia chumbani, lakini tunaona profesa anamwambia Frenki njoo tuongee. Frenki anamuita Frenki, lakini Frenki anaingia chumbani kwake anafunga mlango. Tunaona mke wa profesa anamwambia Frenki, yote yanayoendelea humu ndani chanzo ni wewe. Anamwambia wewe ndio umeyataka yote haya. Anamwambia na bado, anamwambia hebu mwache mtoto apumzike. Anamwambia sasa ngoja tuangalie haya yote yanayoendelea humu ndani utayasovu vipi. Anasema tumia uprofesa wako kuhakikisha mambo yote yanaendelea vizuri huku ndani. Tunaona ya kwamba mke wa profesa anaondoka. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwenye apartment ambayo Ana ameitafuta kwa ajili ya kuenjoy na mpenzi wake Diba. Tunaona ya kwamba Lavu ameshaondoka, kwa hiyo kabaki Ana na Diba. Tunaona ya kwamba wapo kitandani. Tunaona Diba anamwambia Ana, unanifanyia sana mambo makubwa. Anamwambia nina enjoy sana kuwa na wewe, ninafurahi sana kuwa na wewe. Anamwambia yani sijui hata nieleze vipi ujue jinsi gani ninavyojisikia. Lakini wakati wanaendelea kuongea tunaona Ana anapokea simu, anapigiwa simu, anapokea simu. Tunaona anaongea na simu, na baada ya kumaliza simu anamwambia samahani mpenzi wangu, kuna kazi mara moja ninaomba niifanye. Tunaona Diba anamwambia sawa, wala usijali, wewe endelea kufanya kazi, mimi kikubwa ninakuangalia, niko na wewe hapa. Anasema wewe fanya kazi yako vizuri kabisa kwa amani. Anamwambia mimi niko hapa na kusubiria mpenzi wangu. Tunaona Ana anachukua kompyuta yake, laptop, anaendelea kufanya kazi zake. Lakini wakati anaendelea kufanya kazi tunaona ya kwamba Ana anamwambia Diba, anamwambia mpenzi wangu, nimepata safari wiki ijayo, ninatakiwa niende South Africa kwa sababu ya semina. Tunaona Diba anamwambia sawa, hamna shida, ila nitakumisi. Tunaona Ana anamwambia Diba, anamwambia mimi ninahisi hizi siku mbili za semina ninazoenda South Africa ni kama mwaka kwangu. Anasema nitakumisi sana Diba, nitakumisi sana mpenzi wangu. Lakini tunaona Diba anamwambia wala usijali, mimi niko kwa ajili yako. Anamwambia tutawasiliana, nitakuwa nakupigia simu mara kwa mara, kwa hiyo wewe wala usijali, kwa kuwa unaenda kwa sababu ya mambo ya kazi, wewe nenda. Lakini tunaona Ana anamwambia Diba, anamuuliza, anamwambia Diba, hivi una passport? Diba anasema ndiyo ninayo. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia Diba, hii safari itabidi tuende wote. Anamwambia yani siku mbili za semina, alafu siku mbili za kuwa huko South Africa ni siku 4. Anamwambia siwezi kukaa mbali bila wewe. Tunaona Diba anashangaa kuambiwa kwamba ajiandae kwa ajili ya safari ya South Africa. Diba anamwambia Ana, yani unafanya mambo mengi sana kwa ajili yangu, unagharamia sana mambo mengi kwa ajili yangu. Anamwambia Ana, sijui nisemeje, yani nashindwa hata jinsi ya kuongea. Tunaona ya kwamba anamwambia Ana nakupenda sana. Ana anamwambia wala usijali. Anamwambia yote ninayofanya ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwako, ni kwa ajili ya upendo wangu kwako. Anamwambia kwa hiyo hakuna gharama yoyote mimi ninayoifanya zaidi ya upendo wangu kwako. Anamwambia Diba ninakupenda sana. Diba anasema ninakupenda sana pia Ana. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Idi, tunamuona Idi yuko na mama yake. Tunaona ya kwamba Wanakula chakula. Tunaona kwamba wanakula chipsi na kuku, lakini wakati wanaendelea kula tunamuona Mama Semeni na Semeni nao wanafika. Tunaona ya kwamba Mama Semeni anaingia, anaanza na maneno, anasema yani leo ndo nimeamini kwamba nyie watu mna roho mbaya kiasi gani. Anamwambia yani Idi, sisi hatupo, uko hapa na mama yako mnakula vizuri eh? Anasema kweli Idi? Lakini tunaona wakati anaendelea kuongea Mama Idi anamwambia kwa hiyo wewe ulitaka tule nini? Ulitaka tule mawe? Anasema hivi, mimi sisi hapa na nyie nani mchoyo? Anasema mtoto wako ana muda wa kupika hapa nyumbani zaidi ya kuzurura. Anasema mimi mama mkwe wake niko hapa nyumbani, hajui nakula nini eh? Ametoka hapa ameenda huko kuzurura, alafu sasa hivi unakuja unasema sisi wachoyo. Anamwambia kwa hiyo ulitarajia tufe na njaa? Lakini tunaona kwamba Mama Idi na Mama Semeni wanarushiana maneno. Idi anasema afadhali kwanza mmekuja. Anasema mama, ninaomba ujiandae kesho kwa ajili ya safari ya kurudi Morogoro. Unatakiwa urudi Morogoro. Tunaona ya kwamba Mama Semeni anasema wala hamna shida. Anamwambia nipatie nauli yangu mimi niondoke. Tunaona Idi anaingia, anachukua hela mfukoni, anatoa hela anampa Mama Semeni kwa ajili ya kurudi Morogoro kesho yani kesho asubuhi aondoke arudi Morogoro. Lakini wakati anampatia zile hela, Mama Idi anamwambia Idi, kwa nini unampa hela zote hizo kweli? Tunaona Mama Idi anakuwa anaumia kwa kile kiwango cha Idi alichotoa kumpa Mama Semeni. Anamwambia usingetakiwa umpe hela zote hizo, kwa nini unampa hela zote hizo? Lakini Mama Semeni anasema wewe ulitaka anipe shingapi? Anasema mimi ninataka kuondoka kurudi nyumbani, kwa hiyo hii hela inatosha kwa ajili ya kuondoka kurudi nyumbani. Anamwambia wewe endelea na uchoyo wako hapo. Tunaona Mama Idi anasema hapana, unamchukulia mwanangu hela nyingi sana. Kwa nini unamchukulia hela nyingi kiasi hicho? Tunaona Mama Semeni anasema ni mwanao, hata mimi pia ni mwanangu. Tunaona kwamba wanaendelea kurushiana maneno Mama Semeni na Mama Idi, lakini tunaona Idi anakuwa anaacha kula chakula kwa sababu ya yale maneno wazazi wanaorushiana. Tunaona Idi anasema mama, kesho jiandae uondoke, umekuja kwa ajili ya kusuluhisha ndoa, kwa hiyo sisi, mimi na mke wangu tushamalizana, wewe ondoka, rudi zako Morogoro, nitakuita kwa ajili ya harusi yangu mimi na Sofia. Kwa hiyo mama, jiandae uondoke uende Morogoro. Tunaona Idi ananyanyuka anatoka, lakini wakati Idi ananyanyuka anatoka, tunaona mama yake anamwambia Idi, kwa hiyo unaondoka, mimi unaniachaje mama yako? Anasema haiwezekani umpe huyu mwanamke hela nyingi kiasi hichi, mimi uniache hivi hivi. Tunaona Idi anaondoka, lakini mama yake anamkimbiza, yani anamfuata kwa nyuma. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwa profesa, tunamuona mke wa profesa anaongea na mama yake, anamwambia mama, siwezi kuendelea kukaa humu ndani, hakuna amani. Anasema mama, hii nyumba haina amani kabisa, siwezi kuendelea kukaa humu ndani. Anamwambia mama, nahisi nazidi kuchanganyikiwa kila siku nachanganyikiwa mama. Anamwambia mama, kwa kweli mimi siwezi kuendelea kukaa humu ndani, bora niende kwa mdogo wangu nikakae siku mbili tatu nitarudi. Mamake anamwambia yani Glory, usisubutu kunyanyua mguu wako kusema unaondoka humu ndani. Anasema unapoondoka humu ndani ni kwamba umeshindwa, kwa hiyo unamwachia Zai nafasi. Tunaona mke wa profesa anasema mama, mimi sijashindwa chochote, yani niko imara, sijashindwa chochote, ila mama nataka kidogo nikatulize akili. Anamwambia mama, nitachanganyikiwa. Tunaona mama yake na mke wa profesa anamwambia sikiliza, nikwambie kitu mwanangu, usiondoke kwenda kokote. Unapoondoka ndio unampa nafasi Zai ya kuendelea kutawala humu ndani, kwa hiyo usiondoke. Lakini tunaona mke wa profesa anamwambia mama yake, mimi nataka niende nikapumzike mama, siwezi, nimechoka na hizi kelele za hapa ndani kila siku, yani kunaibuka kitu kila siku makelele. Anamwambia mama siwezi. Anamwambia mama, wewe endelea kupumzika hapa, ngoja nitoke zangu. Tunaona mke wa profesa anatoka chumbani, anamuacha mama yake, lakini mama yake anamuita, anamwambia Gloria, njoo Gloria. Lakini tunaona kwamba mke wa profesa anaondoka, anamwacha mama yake. Lakini pia Tunamuona Eva anaingia chumbani kwa Aunty Zai. Tunaona ya kwamba amempelekea Aunty Zai uji. Anamwambia Aunty Zai, jaribu kunywa uji. Anamwambia kuanzia asubuhi hujala chochote. Anamwambia nimekuletea uji kunywa. Tunaona Aunty Zai anamwambia weka hapo kwenye meza. Aunty Zai anamuuliza Eva, anamwambia Eva, Frank yuko wapi? Tunaona Eva anamwambia Frank amekuja, yupo ndani kwake kajifungia mlango kabisa. Anasema yani alikuwa anagombana na baba yake. Kwa hiyo tunaona kwamba Frank kaingia ndani amejifungia mlango. Lakini tunaona anamwambia sawa, hamna shida. Aunty Zai anamwambia sawa, hamna shida. Tunaona Eva anaondoka, lakini anamkazania, anamwambia Aunty Zai, jitahidi sana unywe huo uji maana leo hujala chochote. Anamwambia Aunty Zai, jitahidi sana ule. Lakini tunaona Eva anatoka chumbani kwa Aunty Zai, anamwacha Aunty Zai peke yake. Na pia tunamuona Mama Idi amemkimbilia Idi, anamwambia Idi, haiwezekani, wewe ni mwanangu, nimekuzaa. Wewe unaondokaje hujaniachia hata hela yoyote? Hapa nilipo natakiwa nitume hela nyumbani. Alafu hujaniachia hela yoyote. Alafu pia unatakiwa uniachie hata hela kidogo niwe nayo. Tunamuona Idi anamwambia mama, kama ni hela nyumbani tutatuma wala hamna shida. Lakini tunaona ya kwamba Mama Idi anamkazania Idi ampe hela kidogo. Anamwambia haiwezekani yule mwanamke umpe hela nyingi vile afu mimi usinipe wakati mimi ndo mamako mzazi. Tunaona Idi anatoa hela anampa mama yake. Lakini tunaona mama yake anamwambia Idi, hela gani unanipa mimi? Tunaona Idi anamwambia mama, wewe hizo kaa nazo, mimi nitakupa hela ya kutuma nyumbani, kama nyumbani tutatuma hela, wewe hizo kaa nazo nimekupa tu. Lakini tunamuona mama yake Idi anapokea zile hela. Anamwambia Idi, hela gani umenipa, hela ndogo kiasi hichi? Anamwambia sawa Idi, basi nipe na hata ya kutolea. Yaani amepewa hela lakini bado anadai ya kutolea. Idi anamwambia sasa mama, nitakupaje hela ya kutolea jamani wakati nimekupa keshi kabisa mkononi? Nimekuambia kutuma kesho nyumbani tutatuma. Lakini tunamuona Idi anaondoka, anamwacha mamake. Mamake anasema na hii hela anakaa nayo, situmi nyumbani na utanipa hela ya kutuma nyumbani. Lakini pia tunakuja huku upande mwingine, tunamuona Mama Semeni, tunamuona yuko na Semeni, tunamuona anamwambia mwanae, Mama Semeni anamwambia mwanae, anamwambia Semeni, mbona unakuwa na mawazo? Ni nini shida? Anamwambia huyu mama bwana asikuumize kichwa sana mwanangu. Anamwambia usiwe hivyo Semeni. Semeni anasema mama, yani mimi hata nashindwa nifanyeje. Mamake anasema mwanangu, tuna Mungu. Anasema sasa hii hela ninaituma kwa yule mtu kule atufanyie kazi yetu. Anasema yani wewe fikiria tumekuja tu hapa ndani, Idi ametoa hela. Anasema mwanangu, tuna Mungu, kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Lakini tunamuona Semeni anamwambia mamake, mama, mimi nina wazo, mimi kuna kitu nataka mama tufanye. Mamake anamwambia sema mwanangu, niko hapa kwa ajili yako na kusikiliza. Tunamuona Semeni anamwambia mama yake, mama, mimi nataka tukaongee na Sofia na mama yake, twende tukaongee nao. Anamwambia ndiyo, hata mimi nataka twende tukaongee nao. Lakini tunaona Semeni anamwambia mama, mimi sitaki twende kwa ugomvi, nataka twende kwa amani. Anamwambia mama, mimi bado naipenda ndoa yangu, sitaki kugombana na mtu yoyote, bado nataka kuitetea ndoa yangu mama. Anasema nataka twende kwa amani tukaongee nao. Ila tunamuona Mama Semeni anasema sawa, mimi niko tayari. Anamwambia lakini mwanangu, ukitaka niende kwa Mama Sofia tukaongee kwa amani, nitafutie bia zangu mbili za jua kali baa, za jua kali, ili niende nikaongee nao. Tunamwona Semeni anamwambia mamake, hivi mama unajisikiliza kwanza wewe mwenyewe unavyoongea? Anamwambia mama, unaongea nini? Yaani twende ukiwa umelewa ndio utaweza kuongea. Anamwambia mama, ninataka tutengeneze amani, ninataka ndoa yangu iwe na amani, ninataka twende tukaongee nao vizuri. Tunamuona Mama Semeni anamwambia sawa, hamna shida, kama ndivyo unavyotaka hivyo, nataka amani, sawa, hamna shida, tutaenda. Na pia tunamuona Ana na Diba wako jikoni. Tunaona ya kwamba Ana anapika chakula, tunaona ya kwamba anampa Diba, anaonja. Yaani mapenzi ya Ana na Diba yanaendelea kuwa moto, yanaendelea kuwa mazuri. Tunaona ya kwamba kila mtu ana enjoy kuwa na mwenzake. Tunamuona Ana ana furaha na Diba pia ana furaha kwa ajili ya Ana. Tunaona ya kwamba wanapika chakula, wanamaliza, wanaenda kula. Lakini tunaona meza Ana ameiremba vizuri, tunaona ya kwamba meza imetapakaa mishumaa, imejaa mishumaa. Tunaona ya kwamba amepanga chakula chake vizuri. Anamwambia Diba, karibu, karibu chakula. Diba anasema yani Ana sijui nisemeje. Anamwambia yote unayonifanyia, yani sikufikiria kama ningekuja kukutana na mambo kama haya. Anamwambia lakini leo hii ni mimi nimekaa hapa na enjoy mambo kama haya. Anamwambia Ana, sina lolote la kukuambia zaidi ya asante. Anamwambia Ana asante sana. Tunaona Ana anamwambia wala usijali Diba, niko kwa ajili yako. Tunaona ya kwamba wanakula chakula, wanafurahia mapenzi yao. Na pia tunakuja huku kwa Mama Semeni. Tunaona Mama Semeni na Semeni wanaenda nyumbani kwa Mama Sofia. Tunamuona Sofia yuko na mama yake wanaongea, lakini wakati wanaendelea kuongea tunamuona Semeni na mama yake wanaingia chumbani kwa kina Sofia, wanaenda kuongea nao. Yapi atakayojiri? Ni kitu gani ambacho Semeni anakwenda kuongea na Sofia? Yote haya utayapata hapa hapa katika Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze tu kupata habari zetu mbalimbali pindi tunapotupia huku.